Hujambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu sana katika taarifa hizi za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Kiwewe cha uhaba wa mafuta chaanza huku Rais William Ruto akisema serikali ina mipango kabambe ya kukidhi uhaba huo. Vijana waendelea na kampeni ya Niko Kadi huku wakiwaomba wanasiasa ambao wanaivizia kukaa mbali. Na ujenzi wa ukumbi wa kisasa wa Bomas kukamilika katika kipindi cha miezi 2. Na mtazamaji, karibu sasa ni kufahamisha taarifa hizi kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba kampeni ya usajili wa wapiga kura inayoongozwa na vijana maarufu kama Tuko Kadi imevutia macho ya wanasiasa, huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akijiunga nao na kampeni hiyo. Lakini kadri viongozi wanavyojiunga nayo, maswali yameibuka iwapo ushiriki wao unaweza kuhatarisha nia ya awali ya harakati hiyo.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alijiunga na wakazi ambao walikuwa wamevalia nguo zenye maandishi ya Tuko Kadi katika kaunti ya Nyeri katika kampeni ya usajili wa wapiga kura. Akihutubia wakazi nje ya kituo cha usajili, Gachagua amewahimiza vijana kuchukua hatamu za mustakabali wa taifa kwa kujisajili, akisema ana imani katika uwezo wa vijana kuunda mustakabali wa taifa.
I am very happy to be associated with this movement and I have absolute faith in our young people. I love them and I trust them. And I know they will not let this country down. I know the young people will do this country proud. And it is them who have the power because they are incorruptible. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with handouts. They will make the right decisions, which is good for the benefit of this country.
Vijana walioanzisha kampeni hii wamewapuuzilia mbali wanasiasa wanaojaribu kuingilia umaarufu na mafanikio ya kampeni hiyo, wakieleza kwamba kampeni hii ni ya wananchi na si ya kiongozi yeyote.
Tuko Kadi is not about anyone. It's not about Ademba, it's not about Willie, it's not about anyone. It's not about the Kina Shakira who are also supporting the initiative. It's about young people wachukue kura. It's about the resolve of the young people kuregister as voters.
Wakati huo huo, vijana wametoa shukrani kwa wahisani waliotoa chakula kwa vijana waliokuwa wakisubiri kwenye foleni za usajili, huku wakikanusha vikali madai yanayosambaa mtandaoni kwamba harakati hiyo inathaminiwa na wanasiasa.
Yesterday tukiwa Juja where we had over 1000 people, Twipa alijitolea akatubuyia maji ya 8000 plus the snacks that tumekula leo. Tumebaiwa ice cream, ni hizo whatever the ice cream. So thank you guys for supporting. Na wale donor funding wenye wanasema tuna funded, nimesikia Uhuru ametupea 20 million. Kama alikuwa ameweka wrong number, please give Uhuru Kenyatta my number nitumie the hiyo 20 million, but hiyo ni kidogo so.
Vijana katika maeneo kadhaa wameeleza masikitiko yao dhidi ya IEBC, wakidai imekuwa ikikwamisha juhudi zao kwa ukosefu wa maafisa wa kutosha katika baadhi ya vituo vya usajili, hali inayosababisha ucheleweshwaji mkubwa wa kuwanyima vijana wengi nafasi ya kujisajili kwa wakati na kuwalazimu vijana kuingilia shughuli ya kusaidia katika usajili.
Tuangazie taarifa nyingine, na ni kwamba baadhi ya wanachama wa chama cha ODM katika mrengo wa Linda Ground katika kaunti ya Narok wamejitokeza kupinga mkutano ulioandaliwa na mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Wakizungumza na wanahabari mjini Narok, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti Dickson Lukeine walisema Narok inaunga mkono kikamilifu mrengo wa Linda Ground chini ya Daktari Oburu Oginga. Aidha, walitangaza kushiriki mikutano ama mkutano wa wajumbe jijini Nairobi siku ya kesho, huku wakishtumu Linda Mwananchi kwa kupanga mkutano sambamba, huku wakisisitiza kuunga mkono serikali jumuishi.
Tuko na msimamo moja kama delegate wote ya kwamba sisi tunasimama na mrengo ambaye inaongozwa na Oburu na Gladys Wanga ambaye ni chairperson, na sisi tunasema tunalinda ground. Kwa Kwa sababu hiyo ndio mali maisha ya Wakenya yote iko, na Wakenya wote leo wajua kwamba sisi hatuko ile mrengo ingine ya Sifuna, hatuko na hatuwezi. Sisi tunasimama imara na Dr. Oburu Odinga.
Sisi wana ODM kutoka Narok East na Narok County at large, sisi tuna support Linda Ground ambayo inaongozwa na Dr. Oburu Oginga pamoja na chair wa machairs Governor Gladys Wanga.
We are in Linda Ground faction of ODM. Jana wamekuja, juzi wamekuja hapa, wale wanasema Linda Mwananchi, sisi tunasema Linda Ground. Tunafuata vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga alituambia na vile baba alituacha.
Tuangazie mengine. Wasiwasi mpya wa uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa kote nchini huku madereva wakikumbwa na uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo siku moja tu baada ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi kuhakikishia Wakenya kuwa kuna akiba ya kutosha. Rais William Ruto sasa ameonya dhidi ya uhaba bandia huku wauzaji wa mafuta wakitaja ongezeko la mahitaji na changamoto za usambazaji. Mwandishi wetu Mike Kagwongo ana taarifa zaidi kuhusu hali hii inavyozidi kuongezeka.
Mkanganyiko na wasiwasi vimetanda katika soko la mafuta huku foleni ndefu zikirejea katika vituo vya kujaza mafuta, hasa jijini Nairobi, baadhi ya vituo vikikosa mafuta kabisa.
Station mingi Kiambu Road mazee zimerun dry. Unapata ka jana by the siku mzima hakuna kitu tumesell.
Let me say this.
Hali hii inajiri licha ya hakikisho kutoka serikalini kuwa nchi ina akiba ya kutosha ya mafuta kwa miezi kadhaa ijayo.
What is critical is that Kenyans must rest assured that they will continue to enjoy uninterrupted supply of petroleum products.
The city of Maputo.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kulinda nchi dhidi ya misukosuko ya usambazaji wa kimataifa inayoshuhudiwa na mzozo wa Mashariki ya Kati, akionya kuwa uhaba bandia unaochochewa na tamaa ya faida hautavumiliwa.
I have tasked the Ministry of Energy to take the lead, to work with all our suppliers, to work with the oil producers that are supplying us, and to find, if necessary, alternative sources that would mitigate any shortages. So far, we have made very good progress.
Hata hivyo, kampuni ya kusambaza bidhaa za Shell Vivo Energy imethibitisha kuwepo kwa ukosefu wa muda mfupi wa mafuta katika vituo kadhaa, ikieleza kuwa hali hiyo imesababishwa na ongezeko la mahitaji na matumizi. Katika taarifa yake, kampuni hiyo imesema matumizi yaliyoongezeka yamesababisha upungufu wa mara kwa mara katika baadhi ya vituo vilivyo kwenye ratiba yake. Kampuni hiyo imesema maafisa wake wanafuatilia kwa karibu hali hiyo na wanaendelea kufanya kazi kurejesha usambazaji katika maeneo yaliyoathirika, huku wadau wa sekta hiyo wakidokeza uwezekano wa baadhi ya wauzaji kuficha mafuta wakitarajia kupanda kwa bei ya kimataifa. Maendeleo haya yanapingana vikali na uhakikisho wa awali wa serikali na sasa yanatishia kuvuruga sekta ya usafirishaji na usambazaji wa bidhaa hiyo muhimu, huku hofu ikizidi kupanda kuhusu kuongezeka kwa mgogoro huo katika siku zijazo. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Mgogoro mpya umeibuka katika hospitali ya Nairobi kufuatia kujiuzulu kwa mwanabodi Lekek Chebii. Chebii amejiuzulu wiki chache tu baada ya uteuzi wake, akitaja sababu binafsi, hatua inayoongeza mgogoro wa uongozi wa hospitali hiyo. Faith Wangare anaarifu.
Mgogoro unazidi kukita kambi katika hospitali ya Nairobi kufuatilia kujiuzulu kwa Lekek Chebii wiki chache tu baada ya uteuzi wake, akitaja sababu zake kuwa binafsi. Hatua hii inaongeza mgogoro unaozidi kuhusu uongozi wa hospitali na kesi mahakamani. Hali hii pia imeathiri uthabiti wa kifedha wa hospitali hii, huku ikiripoti hasara inayozidi shilingi bilioni 2 kutokana na mzozo wa bodi, kesi za sheria na miradi iliyokoma. Aidha, viongozi wakuu sita wa bodi wameshtakiwa kwa kutumia mamlaka yao vibaya.
Faith Wangari, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine, na kwa mara ya kwanza serikali imefichua kuwa ukumbi mpya wa Bomas International Convention Center BICC utagharimu shilingi bilioni 42 kukarabati ukumbi huo. Kulingana na katibu wa Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru aliyefika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu utalii, ni kuwa ukumbi huo ulioanza kukarabatiwa mwaka 2024 utakamilika mwezi wa Juni, wakiwa na matumaini ya kuandaa mkutano mkuu wa diplomasia baina ya Afrika na Ufaransa ambao utafanyika mwezi Mei mwaka huu wa 2026.
Akifika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu utalii, katibu katika Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru amesema kuwa ukumbi mpya wa Bomas maarufu Bomas International Convention Center utagharimu dola za Kimarekani milioni 324 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 42, kandarasi hiyo ikitolewa kwa kampuni ya China inayofahamika kama China Road and Bridge Corporation CRBC.
50 million that is pending that has not been paid. Despite that, the State Department for Tourism has forwarded or paid the Ministry of Defense that kind of amount.
Even outside of them coming here, these are Kenyans. Kenyans who have been subcontracted. It is the responsibility of all of us to make sure Kenyans who have been subcontracted have been paid. But it will not happen for Bomas.
Kadhalika, Mariru aliambia kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Mara Kareke Mbiuki kuwa ukumbi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni, wakiwa na matumaini ya kuandaa mkutano mkubwa wa diplomasia na biashara baina ya Afrika na Ufaransa mwezi Mei, huku wabunge wakiibua maswali kuhusiana na uwezo wa kuafikia hilo, kukiwa na taarifa kuwa tayari mikakati ya kuandaa kongamano hilo imeanza katika ukumbi wa KICC. Wabunge pia waliibua maswali makali kuhusu ufadhili wa mradi huo, kwani fedha zake hazijawekwa kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027, japo Mariru akiweka wazi kuwa fedha hizo zitatoka katika hazina ya utalii ambazo pia ni kwa njia ya ushirikiano ili kupata fedha, yaani securitization.
Because the backlash will be big when these things don't work out, when corruptions in terms of tenderpreneuring and all those issues. Because from the PS presentations today, I was seeing he was very conservative with the numbers.
The support, let everyone give us the support. Let us deliver this peace for our country. It will be a proud moment for us to deliver this for the first time, in record time, in record standard.
Kufikia sasa, ukumbi huo ambao unajengwa kwenye ekari 12 umekarabatiwa hadi kiwango cha asilimia 35, huku asilimia 20 ya fedha hizo ikiwa imelipwa kwa mwanakandarasi. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Mirengo pinzani katika chama cha ODM kesho Ijumaa inatarajiwa kufanya vikao tofauti vya wajumbe. Mrengo wa Oburu Oginga utakuwa na mkutano wa wajumbe katika uwanja wa Jamhuri, huku mrengo wa Sifuna ukitarajiwa kukita kambi kwenye jumba la Ufungamano. Apollo Kamau anatuarifu zaidi.
Chama cha ODM kilipata msukumo wa kuendelea na kikao spesheli cha wajumbe hapo kesho katika uwanja wa Jamhuri Showgrounds, ambapo ajenda kuu itakuwa uidhinisho wa kiongozi wa chama Oburu Oginga na kaimu katibu mkuu Catherine Omanyo. Wajumbe wa ODM vilevile wakitarajiwa kupitisha uamuzi wa baraza kuu la chama kwamba chama cha Chungwa kiunde muungano na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Kesho tunataka tukuratify hayo majina na kuwapa mamlaka sasa ya kuendesha ofisi zao, kuendesha chama na pia kuanza ile mazungumzo kati yetu na chama cha UDA na President William Samoei Ruto, na tumempa hiyo nguvu Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga kama party leader wetu.
Mrengo wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nao ukisema utapiga kambi katika jumba la Ufungamano. Haya yanajiri baada ya mahakama kuamua Sifuna atumie afisi za chama kutatua tetesi zake.
Any ODM member be aware that the NDC convened by the Linda Ground Group is illegal and it should be avoided like a plague. The NDC they should come to is the NDC organized By the Linda Mwananchi group that is here today.
So kama kuna wengine wamepanga kuwa na NDC ambaye wamepanga kando na ile tumepanga, I think hiyo iko out of order. Ukweli ni kwamba NDC ni moja na NDC ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga na itakuwa kwenye uwanja wa SK kule Ngong Road.
Chama cha ODM kinatarajiwa mwezi Disemba mwaka huu kufanya kikao kingine cha wajumbe kumpitisha Winnie Odinga kama naibu kiongozi wa chama. Mrengo wa Oburu unatumai kikao cha wajumbe hapo kesho kitaleta utulivu chamani na msimamo thabiti wa siasa. Apollo Kamau, TV47.
Na mtazamaji, taarifa yake Apollo Kamau ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Pia tunakuruhusu kutuma maoni yako kuhusu taarifa hizi. Nitakuwa nasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Hivi sasa tukimbie kwenye mapumziko mafupi. Kikubwa, endelea kuwa nasi.
Tumekuja kupewa cha
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Siku chache tu baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini CA kupiga marufuku uagizaji wa vifaa vya kielektroniki zikiwemo simu ambazo zinatumia chaja ambazo si za Type C, baadhi ya wauzaji na watumiaji wa aina hizo za chaja hawana habari kuhusu marufuku hayo. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak ametangamana nao na kutaka kubaini iwapo wanaufahamu wa marufuku hii.
Baadhi ya maduka ya kuuza vifaa vya kielektroniki vikiwemo simu za mkononi, hususan zinazotumia chaji ambayo si ya Type C, wauzaji hawa hawana habari ya marufuku iliyotangazwa na mamlaka ya mawasiliano nchini.
Simu nauza zote Type C na micro, na ukiangalia kwa duka kama hii duka yetu kuna chanja zote. Kuna wakulima wadogo wana afford kununua hizi chanja za micro.
Kwa sasa waagizaji na wauzaji wa simu na chaja ambazo si za Type C huenda wakakadiria hasara kubwa iwapo marufuku hii ya mamlaka ya mawasiliano itatiliwa maanani.
Naweza enda hasara juu watu wengi wenye nauzia ni wenye hubuy normal charger, simu za normal.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii David Mugonyi, simu zote mpya ikiwemo simu za kabambe lazima zifuate viwango hivi vipya. Je, wauzaji na watumiaji wa simu ambazo hazitumii aina hii ya chaja wana habari kuhusu marufuku hiyo?
Wakitoa, watu wengi watakosa simu juu watu wengi hutumia hiyo normal charger. So mimi kimaoni yangu siwezi penda hiyo normal charger iondolewe.
Kwenye mahojiano na runinga hii, wauzaji wengi wameonekana kutofahamu kuhusu tangazo hilo na wangali wanauza bidhaa hizo. Kwa sasa wauzaji hao wanataka serikali kuwashirikisha vikamilifu kabla ya utekelezwaji wake, kwani wengi wanaamini kuwa simu zinazotumia chaja ya kawaida ndizo hununuliwa na Wakenya wengi. Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano, vifaa ambavyo vinatakiwa kutumika vinatakiwa kuwa na nambari ya IMEI halali na kuendana na viwango vya kitaifa vya umeme.
So hata wakisema waban hizo simu za USB walete hizi zingine za Type C, kuna wenye hawata afford.
Aidha, CA inadai kuwa sheria hii inalenga kuboresha usalama na ufanisi wa watumiaji kote nchini. Baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini CA kutangaza kwamba imepiga marufuku kuagizwa kwa bidhaa zote ambazo zinatumia chaja ya Type C, Wakenya wengi bado hawana ufahamu wa swala hili. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, sijui umejiandaa vipi kwa kutumia hiyo chaja ya Type C. Tuangazie mengine. Ugonjwa wa kifua kikuu maarufu TB unaendelea kuwa tishio kubwa katika kaunti ya Nandi, ukichangia asilimia 5.8 ya vifo. Wataalamu wa afya sasa wanawahimiza wakazi kujitokeza kwa uchunguzi mapema ili kudhibiti maambukizi. Susan Locho anaarifu zaidi.
Katika kaunti ya Nandi, kivuli cha kifua kikuu kinaendelea kutanda huku takwimu zikionyesha kuwa ugonjwa huu unachangia asilimia 5.8 ya vifo vyote. Wadau wa afya wakiongozwa na mkurugenzi wa afya kaunti hii walikutana na wakazi kujadili hatua za kupambana na TB.
It affects 110 people out of 100,000. That's a huge percentage. And the treatment success rate here in Nandi County is 77%. That means we are losing 23% of our population to TB.
Sababu kuu zinazochangia kuenea kwa TB zimetajwa kuwa ni umasikini uliokithiri na matumizi ya pombe kupitia kiasi, hali inayodhoofisha kinga ya mwili.
Tusiwe na uoga. Iko changamoto hapa kwa raia wenye wanaenda clinic wanaogopa kwenda kufanyiwa screening, yani kuenda kufanyiwa diagnosis.
And when you are serving in the casualty, identify the TB patients and isolate them immediately. So we ensure that we have the isolation rooms in our working areas.
Wito umetolewa kwa wakazi kujitokeza kwa uchunguzi wa mapema, kwani TB inatibika iwapo itagunduliwa kwa wakati. Susan Locho, TV47.
Tudunde viwanjani. Timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars itamenyana na Estonia hapo kesho kwenye mchuano wa FIFA Series ugani Amahoro nchini Rwanda. Stars ambao walitua Kigali Jumanne wanalenga kuandikisha ushindi kwenye mechi hiyo ili kujikatia tiketi ya fainali. Mechi hiyo itachezwa saa 12 na itapeperushwa live hapa ndani ya TV47.
Yeah, we're playing against Estonia, and then if you win, you play the winners of Rwanda and Grenada. So it's a nice little opportunity for us to rectify and make people forget about our last result, and we're only as good as your last game, and we all know how that last game ends. So now we've got an opportunity to rectify that and put something positive again in the minds of Kenyan fans, because you know we've built up until here. We've built up really good, and I think the national team has progressed in a good way.
Tuangazie timu ya taifa. Timu ya taifa ya kinadada ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 Junior Starlets inaendelea kunoa makali yao kabla ya kucheza kwenye mechi mbili za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Junior Starlets watakabiliana dhidi ya Namibia mwezi ujao, huku mechi ya kwanza ikipangwa kufanyika mnamo Aprili tarehe 12 ugenini kabla ya Kenya kuandaa mechi ya marudiano Aprili 18. Kenya inatumia mechi hizi mbili kama hatua muhimu ya kufuzu raundi inayofuatia ya kombe la dunia. Hii ni baada ya Rising Starlets kukosa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka jana, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Mildred Cheche akiwa na imani kwamba kikosi chake kitatamba zaidi katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026.
Mimi na thank to God juu si rahisi kufika hapa national team na hii ni second round. Tumejipanga, mazoezi yako tu poa, tunajua Namibia pia wana train hard, wanaomba Mungu, but pia si tuna train hard na tunaomba Mungu. Si rahisi but tutajikaza sahi hadi tufike World Cup.
We have a young squad, a new one, because most of our players transitioned to the under 20. So we selected a young team from various parts of the country. Against Namibia, we've not played them before, so this is the first time. We don't know their playing style, so we are preparing ourselves for how best we know we can do, and then we see how it goes, because it's one game at a time. Few from last year. We have two from 2024. And then so far they're blending quite well. They are adapting to the style of play. So I think we're going to build a good team.
Na mtazamaji, kwa namna hiyo nahitimisha taarifa hizi za upeo wa TV47. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Kwaheri kwa sasa.